Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
It's like a small boat on the ocean, sending big waves into motions. It's like how a single word can make our heart open. I might only have one match, but I can make it explosions. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Hello Tanzania, jina langu naitwa Mary Suleiman, ambao ni majina yangu halisi. Natumika kama Precious Mary through social networks na hata katika kazi zangu za kufanya covers. Kihistoria fupi ya maisha yangu, kipaji nilichokuwa nacho tuseme is a God blessing. Sijawahi kusomea, sijawahi kufanya chochote. Pia ninamshukuru Mungu kwa hilo. And I started singing since I was young, nikiwa ni msichana mdogo, as kwenye makanisa and harusi harusi, my family na hivyo. Lakini nimefika form 4 nilikuwa na wish ya kufanya kazi yangu. Kwa hiyo mpaka namaliza form 4 yangu nikafanya kazi yangu and moja ambayo sijai release. Ila baada ya hapo nikaja Dar, kwa sababu mimi nilikuwa mkoani kwa ajili ya shule. Nikaja Dar nikakutana na partners ambao nikaweza kupata chance ya kufanya covers, and ninawashukuru pia. But kwa hatua niliofikia mpaka right now, cover imenifikisha parefu. Maybe naweza nikasema shukran pia kwa wale wote ambao wanakuwa karibu na mimi na kufuatilia kazi zangu. Ila kitu kingine ni kwamba ambacho hamkijui part ya mziki ni mimi ni mwanasheria wa kesho Tanzania, and ninamshukuru Mungu hata kwa hicho kitu nilichokuwa nacho. Being quiet sio kitu ambacho ninapenda, no. Kumbuka kuwa nina kitu kingine ambacho ninakuwa nafanya, lakini kazi zangu pia always nakuwa nafanya kwa sweet. Siwezi nikaleta kazi jamani bila kuwa na ile kitu ambayo ni sweet, ambayo leo hii ninapozungumza na nyinyi inakuwa kwamba inaonekana niko nimezima, sisikiki, lakini I promise you kazi zangu nitafanya zaidi na zaidi. Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu yako. Wasikudanganye, watakupa utakacho chochote, wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani zako wenu wanapenda usile, hawatokubali kuna bendera penzi la linapepea, hawatokujali kipindi ambacho mawazo nafanya usile, na tumetokea mbali. Si ulisema unataka gari na nimekubali kuwenyeka minumie, tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Ukinitema itakuwa ni hatari, utanipa na jali kitanzi nining'inie. Si tumetoka mbali, mzoea na ushakwama huo. And kwa upande wangu naweza nikasema kwamba I wish to be somebody like Vannesa, naenda kuipeperusha bendera nchi tofauti tofauti. I wish kwenda nikawe mtu ambaye ninaipeperusha bendera ya Tanzania kwa nchi, kwa mfano ambao ni Marekani. That's my wish. And pia collab ambazo na wish kufanya, it's like collab with Diamond Platnumz and collab with Vannesa. Kuna watu kama hao wanakuwa na wish, lakini kuna watu ambao hata wako nje nakuwa na wish kufanya nao kazi. Maybe naweza nikasema I just wish to make a job with Beyonce, kwa sababu Beyonce ni mtu ambaye ninampenda since I was young, and kwamba nitafight in any decision, I mean kwa kila kitu, ili niweze kufanya naye at least a collab, yani kwamba at least nifanye naye kazi, ionekane kwamba my wish became true. And wish yangu nyingine ni kwamba I wish Tanzania izidi kunisupport, izidi kunipa nguvu, izidi kunifanya niwe na feel okay kwamba niko Tanzania, kwamba niwe proud nikitoka nje, niko proud na Tanzania yangu. Kwa upande wa changamoto ambazo zinanitokea nikiwa kwenye game ya mziki ni nyingi, hasa kwa mimi mtoto wa kike. Kuna zingine ambazo zinajulikana, lakini kuna kitu ambacho kinahusu financial kwa sana.
Kweli financial imekuwa ni ngumu kwetu kwa watoto wa kike, kwa sababu unakuta kuna muda mwingine huna uwezo, kwa hiyo you just have to go and out and kufanya vitu vingine ambavyo havikustahili kufanya. Lakini sisemei kwamba hiyo kitu inanitokea sana, I mean, ila inanitokea kwamba kuna hivyo vitu kwamba vinakuja mara nyingi, ila tu ni kwamba mtu ukisimama na uwezo wako unaweza ukajisimamia na kazi zako. And that's why pia naweza nikasema hiyo pia imekuwa ni changamoto ya mimi sasa hivi kuwa kimya, kwamba nikitafuta kitu kizuri kwa njia ambayo ni it's okay, yani ni njia ambayo mwanamke anatakiwa kuifanya ambaye is a strong woman. And nikisema changamoto nyingine ya kimziki, nikiongelea kwa upande wangu mimi ambaye ninaimba covers, kuna cover, I mean, kuna nyimbo baadhi ambazo kimaudhui, I mean, kwa lyrics zake kama mimi mtoto wa kike siwezi kuziimba. Au kwa mfano nikija kutumia hata ile Chombo ambayo niliifanya, mfano ile Chombo kwa lyrics pia ilikuwa ni tatizo kwa watu wengi, na pia kwangu mimi pia mwenyewe nilijishtukia. Lakini kwa maendeleo ya kila siku kwa upande wangu mziki game inavyoenda ninaona inaenda tofauti. Kwa upande wangu nimeliongelea hilo swala, mziki unaenda tofauti. Kwa hiyo hiyo ni moja ya challenge ambayo mimi siwezi nikatoka nikasema niimbe nyimbo ambayo mtu fulani ameimba ambayo haina maadili nikarudi nayo nyumbani. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo ni mapenzi na zinajulikana kama nyimbo ambazo kuanzia hapa tulipofika mpaka hizi ambazo zimepita sasa hivi. Mziki unaoenda sasa hivi, I mean the game unaoenda sasa hivi, it's weird, lakini tunaweza tukasema okay, tutafanya vile ambavyo inatakiwa kufanyika just because tunahitaji kuwa kwenye game. Ila the wish ambayo niko nayo ni kwamba I wish the game ambayo iko katika mziki iendelee mziki ule ule. Mtu akiimba kitu cha maana apokelewe vizuri kuliko mtu anaimba kitu cha maana na cha msingi anakuwa anashushwa. That's all ambacho naweza nikasema kwenye upande wangu. Pia ninaweza nikasema support ambayo naipata kutoka kwa wazazi wangu 100% it's okay. Kwa sababu wazazi wangu pia wanaelewa nini ninapenda, wanaelewa nini ninataka. Kwa hiyo hata kile ninachokitaka huwa wananielekeza, wananiambia fanye in the right way, nisifanye ambapo hakuko right. Kwa hiyo mimi naweza nikasema game yangu ya muziki pia kuna uwezekano wa watu wazima na watoto na vijana wakawa na uwezo wa kuvisikiliza pale ambapo nitaanza mimi mwenyewe kama mwenyewe kuimba nyimbo zangu, ila for now I just have to deal with cover, na hivyo tunavyoendelea. I'm in love with you, 'cause nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you, as long as you want me to. I'm in love with you, 'cause nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you, as long as you want me to. Penzi nitalipamba ngojera, huba kama tanga segera, kwa viuno vya baikoko, kutoka Manzu Bay. Shukrani zangu za dhati naweza nikasema shukrani yangu ya kwanza iende kwa Mungu kwa kipaji hiki nilichokuwa nacho. Shukrani yangu ya pili iende kwa mzazi wangu kwa support anaonipa mpaka hivi leo nilipofika, Stella Mwanga. And shukrani yangu ya tatu iende kwa Sentano Boy, the producer ambaye akiwa ananiproduce since the day one mpaka hapa nilipofika. Shukrani yangu ya nne iende kwa Loki Entertainment, ambayo pia Loki's Entertainment ilikuwa ina deal na Chombo cover. Shukrani yangu nyingine iende kwa Mr. Jeff ambaye alikuwa ndo the manager ambaye alikuwa ana deal na mimi kwenye upande wa kazi ambazo nilifanya hizi mbili, I mean Chombo with hii Chombo na Jibebe cover. And shukrani zangu za mwisho na za kipekee ziende kwa supporters wangu wote, watu wote ambao walikuwa wakinifuatilia, watu wote ambao walikuwa wakitoa comments na likes za kutosha, subscribers kama zote. Much thanks to them. It's like a small boat on the ocean, sending big waves into motions. It's like how a single word can make our heart open.
I might only have one match, but I can make it explosions. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I will scream in loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu yako. Wasikudanganye, watakupa utakacho chochote. Wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani zako wenu wanapenda usile, hawatokubali kuna bendera penzi la linapepea, hawatokujali kipindi ambacho mawazo nafanya usile, na tumetokea mbali. Si ulisema unataka gari na nimekubali kuwenyeka minumie. Tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Ukinitema itakuwa ni hatari, utanipa na jali kitanzi nining'inie. Si tumetoka mbali, mzoea na ushakwama huo.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.